Yaani dada, nina habari njema. Huwezi amini dadangu, bado kidogo utakuwa huru. Yaani nataka nikija kuondoka kwenye hii nyumba nikuache ukiwa na amani kabisa. Jeni jamani, una nini tena? Maana wewe au umeshampiga bibi wa watu huko nje? Mi sijampiga bwana, ni kwa raha yangu tu. Yaani huwezi amini dada, nawasikia mu chumbani kwao wanavurugana vipi? Yaani wameshaanza kutafutana, kila mtu anataka aondoke kwenye hii nyumba. Nyumba imekuwa ya moto kisa Jeni. Jamani, hawa nakwambia, mbona nitawakomesha hawa dada? Ulikuwa unawachekea, ungekuwa unawapiga wasingekuwa wamekufikisha hapa. Jeni, una mambo wewe, yaani we mkorofi we, kwani hutaki waondoke? Wewe hutaki waondoke? Yaani kwanza wifi yako ndo nataka aanze kuondoka, upumue. Wewe unafikiri unaumwa hapo kwa sababu gani? Si kwa sababu yao? Kiukweli nataka waondoke hata leo, maana nimechoka, sina furaha na hii nyumba. Wamejaa kila kona ya hii nyumba, lakini je, ni kuwapiga? Utanisababishia matatizo. Wache waondoke wenyewe. We hapa mnao kuondoka mwenyewe, huyo wifi yako tu anavyopang'ang'ania hapa, yaani hey. We, yaani hapa ndo amefika. Si unajua kule alikoolewa, hamna mbele hamna nyuma, katelekeza watoto na mume kijijini, kaganda hapa. Wewe unafikiri ataondoka huyu? Hana hata huo mpango. Yaani hapa ni kuwapiga, kutembeza kipigo, yaani akinyanyua mdomo kofi, mbona wataondoka, ila unavyowachekea ah. Wifi, na shida ya kuongea na wewe mara moja, kama usijali Jeni naweza akatupisha. Jeni, naomba utupishe mara moja. Nikupishe kwa nini? We kama nani? Alafu nataka kuongea nini na dadangu? Siwezi kutoka hapa wala sikuamini. Haya, we kaa tu. Ehe, wifi, niambie na kusikiliza. Chanzo cha matatizo humu ndani ni huyu Jeni, huyu mdogo wako Jeni huyu anafikia hadi hatua ya kutaka kumpiga mama. Yaani amekuwa akinipiga kila siku, sina raha ya kuishi humu ndani. Kwa kweli tumechoka, huyu mdogo wako inabidi aondoke. Unasemaje wewe mpuzi? Aha, kumbe ndo maana ulikuwa unataka nitoke. Chanzo cha matatizo humu ndani ni mimi au chanzo cha matatizo ni ninyi, hasa wewe mtu mzima ovyo wewe? Hivi wewe siku zote nakukaliaga kimya, unafikiri nakuogopa? Mi mwenyewe nina nguvu vile vile za kupigana. Alafu sikia, mi sio mtu mzima, wewe ndo mtu mzima ovyo eh? Mi nawe nani mkubwa? Ona hapo ulipo, huna hata mtoto wa kusingiziwa. Wanaume ndo kabisa, kutwa mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu. Muone kwanza. Unasemaje mpuzi eh? Unasemaje wewe umeolewa una nini? Mbona kutu umekaa kwa kakako hapa? Si ungekuwa kwenye ndoa yako sasa hivi. Mbona umemwacha mume wako kijijini unakuja kujiganda hapa kwa kakako? Nitakupiga wewe. Wifi, si unamwona mdogo wako anavyonipiga? Wewe umekaa tu hapo kimya. Jeni, tafadhali naomba mtoke chumbani kwangu. Wifi, naomba mtoke. Si mnajua kabisa naumwa eh? Mnataka kuniua? Yaani mmekuja kunisaidia ndo mnakuja kuniua? Unajua siwaelewi. Naomba mtoke chumbani kwangu. Yaani wifi, huyu mdogo wako ndo anazidi kukuweka pabaya. Yaani ndo anasababisha ndugu tunazidi kukuchukia. Yaani kama mama ndo hataki kabisa kukuona. Ona alivyonipiga. Na ndo hivyo hivyo anampiga mama. Shauri yako. Kama umekaa tu humu ndani mama mkwe wako anapigwa huko nje ya ujui, utajua mwenyewe. Naomba jamani mnipishe. Nahitaji kuwa mwenyewe kwa sasa hivi. Naomba mnipishe, nimechoka makelele.